Zaidi ya kaya 21 kutoka Kata ya Ngurugano Tarafa ya Chipanga wilayani Bahi wamelalamikia changamoto ya kuporwa maeneo yao yenye jumla ya hekali 100, ambapo wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro huo uliodumu tangu mwaka 1993 ili waweze kuendeleza shughuli za kilimo walizokuwa wakizifanya hapo awali na kujikimu kimaisha. Wakizungumzia suala hilo, baadhi ya wananchi ambao kilio chao kikubwa ni kurudishiwa maeneo yao ambayo wanasema mwaka 1976 waliamua kutoa hekali 18 na kuruhusu ujenzi wa shule ili kusogeza huduma ya kielimu karibu, ambapo mwaka 1993 ndipo uongozi wa kijiji uliamua kutoa mipaka na kuongeza hekali hizo 100.
Ni moja ya familia ya wamiliki wa haya makaburi. Haya makaburi kuna kakaangu alifariki 82 kazikwa hapa. Kuna babu yangu alifariki 92 kazikwa hapa. 93 shule inakuja kupola haya maeneo, anasema kwamba maeneo ni mali yao na ni mali ya shule, na ili eneo anasema kwamba ni eneo la shule. Na shule wakati inajengwa hapa inatoka Mcheula, ilikuta mzee wangu mimi akiwa anaishi hapa, na ndo sababu ya kuzikwa babu yangu na kakaangu hapa eneo hili. Nilikuwa nalitumia hili eneo kwa ajili ya kulima, kwa ajili ya kukizi mahitaji ya familia yangu. Lakini kwa sasa baada ya kupolwa hili eneo, maisha yangu yamekuwa magumu kwa sababu sina eneo la kulima na kukizi maisha yangu. Kwa hiyo nikaa naomba serikali nisaidie.
Hii shule ilikuwa Mcheula. Baada ya hapo tupojenga vijiji, wakaomba katikati hapa iwe kule na kule kuwe katikati. Sisi wenyewe tukatoa maeneo haya mpaka zipo mpaka za kwanza zile tulizotoa za bure. Baada ya hapo wakaja kujenga kwenye maeneo yetu sekondari. Hatukulipwa, wakasema tutawaangalia, tutawapa maeneo mbadala. Sasa maeneo hayo mbadala mpaka leo tunalia, hatuna mahali pa kwenda. Angalieni na kongwe wangu huu, niende wapi? Mimi nina familia. Kuna nyumba hapo imejengwa, lakini wakaisema ni marufuku kukanyaga hapa.
Naililia serikali iangalie kwa jicho la lingine. Sisi hatuna sehemu zingine. Sisi kama mimi mama mjane, sina mme, ina maana hapo ndo nasaidiwa nikipata, nikilima ndo kipato changu kikubwa. Sasa ina maana nisipolima watoto wakaibe, wao wavute bangi au wafanyeje? Naomba serikali iweze kuangalia kwa jicho la pili.
Kwa kweli tumerudishwa kiuchumi zaidi kwa kuporwa maeneo yetu haya, kudai kwamba ni maeneo ya shule. Shule hii ina mpaka mmoja, huu mpaka wa pili kuna mwalimu tu alipola 93. Maeneo haya wamefanya kama kiuchumi, wanafunzi wanalima wenyewe wanasema ni mashamba ya shule, lakini wanafunzi wakilima ni yale mazao wanagawana wenyewe, wakiwepo walimu wa shule, wajumbe wa serikali ya kijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Kuna maeneo mengine baadhi wanakodisha, mtu ambaye ana hela anawapa wajumbe wa serikali ya kijiji pamoja na mkuu wa shule, wanamkatia eneo kama ni hekari 2, anakuja kulitumia. Kwa mfano mimi mkulima, nitampeleka mtoto shule, kuna michango, atasoma kivipi? Sina mapato mengine, nilikuwa nategemea nilime nipate chakula, mtoto atoke shule apate riziki ya chakula. Kwa kweli tumerudi kiuchumi zaidi. Serikali ituangalie, wanaotusumbua ni serikali ya kijiji. Mfano mimi mwenyewe nilikuja kukamatwa saa 8 usiku, nilimwacha mtoto ana miaka 7 ndani ya nyumba, kwamba nimelima mpaka eneo la shule, hakuna paredi, watoto wakitoka majumbani wanaingia darasani. Nilivyopelekwa Bahi, sikumuona mwenyekiti wa kijiji wala mtendaji wa kijiji wala mheshimiwa diwani. Tuliburuzwa ndani ya siku 3 ndo tukatoka. Wale watoto umeacha familia, nani ambaye ataisaidia pale familia? Tunaomba msaada, tusaidiwe na serikali yetu.
Kwa upande wake, Chifu wa kabila la Wagogo Henri Mtemi Mazengo wa Pili na afisa utawala taasisi ya haki za binadamu barani Afrika Jafari Ezekiel wamesema kuwa kuna baadhi ya taratibu zilizokiukwa hadi kupelekea mgogoro huo kutokea.
Kwa nia yetu na kwa kazi zetu ni kwamba tunataka kuhakikisha kwamba katika himaya yetu ya mkoa wa Dodoma wananchi wanakuwa salama, hawana matatizo, na hasa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi tunataka tuhakikishe kwamba wananchi wetu wanapiga kura vizuri, wanajiandikisha, hatimaye na wao wachaguliwe au wachague. Hiyo lazima haya makaburi yaheshimiwe, na sidhani kwamba serikali inaweza ikawa Ina lugha ya kusema kwamba waondoe nani hii, waondoe makaburi kwa mtindo huu. Kuna taratibu zao. Kwanza wanaitwa, wanapewa semina. Kuna kifuta ujasho cha ndugu zao ili waondoe kwa utaratibu. Hawa sio wakimbizi. Hawa ni wananchi. Kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, sidhani kwamba anaweza na kauli kama hizo ambazo zimetokea. Sidhani. Mama ni msikivu, anapenda wananchi wake, na ndiyo anayetoa madaraka au maamuzi ya kutoka juu. Sisi tunafuatilia, sisi ndio watendaji. Hatutaki tuende kinyume na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mgogoro huu ni wa muda mrefu kidogo, ambapo ulipofika ofisini kwetu kama taasisi ya haki za binadamu, kwanza jukumu langu kama afisa utawala lazima nipate kujihakikisha kujua kwamba hili tukio kweli ni la kweli. Moja ya mambo niliyofanya, nilikuja kwanza huku field mwenyewe nijifunze kinacholalamikiwa, makaburi yapo, makaburi nikayakuta. Nikataka kujua hiyo nyumba ambayo inalalamikiwa ipo kweli na imejengwa ipo kwenye level gani. Nikaangalia nyumba tayari ipo kweli na ushahidi nikawa ninao. Nikaangalia hayo maeneo wanayogombaniwa na bayana ya taasisi ya serikali ambayo ni shule pamoja nani na hao wananchi. Nikajiridhisha, nikachukua hatua, nikaenda kumuona mkuu wa wilaya kwa ajili ya kuweza kumpa taarifa juu ya jambo hili. Analifahamu huku kwa kuwa linaonekana ni jambo sugu la muda mrefu. Ilionekana yeye alifahamu. Kwa hiyo anaomba niwaambie wananchi hao waende wakamuone kwake kama mkuu wa wilaya. Kweli mimi nilikutana na familia hii, nilikuja nikawaambia mkuu wa wilaya amesema muende pale, atawasikiliza ili aje kutatua changamoto hii ambayo iliyokuwepo hapa. Kweli alifanya hivyo. Tarehe 30 alifunga safari ya kuja, alichukua muda mfupi sana akafika mpaka huku. Alipofika huku, unapotaka kutatua changamoto za wananchi, manake lazima waite wote wanaolalamikiwa na wasiolalamikiwa wote kwa pamoja, ili uweze kufanya kubaini changamoto ni nini. Yeye alienda, aliwaita, alipata upande mmoja. Alipopata upande mmoja, mimi nikawauliza, nikaambia hivi, sawa, pamoja na hayo mmesema kwamba nyinyi hayo maeneo hawataki kuyagusa. Sasa kauli ambayo alizoanza kuzitoa ambazo tuliona zinakiuka katika maadili, kwanza katika maadili ya taifa letu. Mheshimiwa Rais anapambana sana kuhakikisha kwamba tutoe elimu. Waziri Mkuu ameshatoa maelekezo mara kibao, sisi taasisi zote ziungane kutoa elimu jinsi gani ya kuweza kuwa kwanza kuwa wazalendo, lakini pia kutengeneza mahusiano ya sisi wenyewe binafsi kama Watanzania, kama Mwalimu Nyerere aliweza kufanya kutuunganisha. Sisi tukasema sawa, tukaondoka. Nilienda kufuatilia mpaka kwa mkuu wa mkoa, nilikutana na katibu tawala, nikamueleza kwamba ndugu yangu, mambo haya yako mengi sana, yako wapi? Huku huko unatakiwa ufuatilie. Kuvunjwa kwao, haki ya kwanza kuto kuwasikiliza, hiyo ni jambo la kwanza. Kama kiongozi uliyepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, umepewa dhamana kuhakikisha kwamba kuja hapa kusikiliza kero za wananchi, lakini pia kuna mabaraza ya wazee. Hayo yote yanatakiwa kufanya nini? Yanatakiwa kufanyika. Lakini yeye alipokuja, maanake ukifika wakati, kuna wakati mwingine viongozi wengi wamekuwa wanapewa mambo ambayo sio, na mpaka inafika wakati wananchi wanabambikizwa mpaka nini, mpaka kesi. Maanake tayari polisi nao hawasikilizi. Leo tuna polisi kata, maanake mambo haya ninatarajia na naamini ndicho kitakachoweza kufanyika. Tuna polisi kata ambaye kazi yake kuja kusikiliza kero za wananchi huku na kutoa elimu mbalimbali ambazo zinastahili kwa ajili ya kufanya. Yanayomshinda yeye anatakiwa kupeleka kwa kamanda wa polisi jamii wilaya. Tuna afisa ustawi wa jamii ambaye naye kazi yake tunamuomba aje awasikilize hawa watu, kwa sababu ndio majukumu aliyokuwa nayo. Lengo ni kutaka kufanya nini? Kuhakikisha kwamba kila Mtanzania aone kwamba ana haki ya kuweza kuishi. Na niombe tu wananchi kwamba bado wawe na imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa ina vyombo vingi vinafuatiliwa, na hata hili jambo tunaamini kwamba linafuatiliwa, ila tunaomba shida yao wanachelewesha kutoa majibu mapema wakati wananchi bado wanaumia.